Vijana waliokabidhiwa leseni za uchimbaji madini wasema wako tayari kuanza shughuli hiyo iwapo mpango wa kuwatengea maeneo maalum utakamilika. Na kwa upande wa michezo, wadau wa michezo nchini watoa maoni yao baada ya mechi kati ya Simba na Esperance kumalizika kwa sare ya magoli 2-2 jana jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Raimos na tunaianza taarifa yetu ya habari. Vijana takriban 1998 walioko kwenye vikundi 53 ambao walikabidhiwa leseni 106 za uchimbaji ili kupewa maeneo yaliyofanyiwa tafiti kwa ajili ya uchimbaji na kuachana na uvamizi katika mgodi wa Barrick North Mara wameiomba serikali kupitia Wizara ya Madini kukamilisha mchakato wa maeneo hayo na vifaa ili kuanza kazi mara moja.
Vijana hawa ni wale wanaoishi katika vijiji vinavyozunguka mgodi wa Barrick North Mara ambao serikali ilikabidhi leseni ili kuhakikisha wanaunda vikundi na kuanza kuchimba katika maeneo yaliyofanyiwa utafiti. Sasa wanaiomba serikali kuharakisha mchakato huo ili kazi waianze.
Tunaomba muende spidi angalau muweze kutusaidia, tusiendelee kutukana majumbani kwamba ni kazi zimetukosa, ni swala la serikali, mambo ya siasa. Hebu muangalie namna ya kutusaidia angalau kidogo tuweze kupata manufaa.
Chonde, tunawaomba jambo hili isiwe la kuvuta muda mrefu. It means ni kwamba mnashusha moyo wa vijana kwa kusubiri subiri sana.
Na tutawasaidia hawa vijana kubadilika kutokana na hali walionayo kuwa matajiri wa kesho.
Awali akitoa taarifa kwa niaba ya afisa madini mkoa wa Mara Hamadi Karae akaeleza mpango huu hadi sasa umefikiaje.
Ni ukosefu wa fedha za kuendesha mradi zikihusisha uratibu, utafiti wa maeneo yaliyotengwa, uanzishwaji wa shughuli za kichimbaji katika maeneo tengwa, uendelezwaji wa mgodi ambayo ikipewa msaada ingeweza kusaidia vijana kujishughulisha na shughuli za kimadini kwa haraka.
Na kama tutawafanikisha wakaendelea na uchimbaji wao kama ambavyo imepangwa na serikali, tunaamini wanaenda kuwa matajiri wakubwa kama ilivyoelezwa.
Ni kutengeneza mpango kazi wa awamu ya pili na jinsi gani tutaendelea na utekelezaji.
Kisha maelekezo ya naibu waziri wa madini Daktari Steven Kiruswa yakawa ni haya.
Ndio hizo tumesema tumeshapata, si ni kweli? Hata wale ambao imepata migogoro kidogo imeangukia taasisi, msijali, mtapata leseni. Kama ile uliopewa haijakufaa itatafutwa nyingine, utapata leseni. Lakini niwahakikishie mradi huu unakwenda kutekelezwa. Tulitamani uzinduzi usivuke mwezi wa pili. Hatua hizi zinazoendelea huku ndio zitatupelekea kwenda kasi zaidi.
Jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Uhusiano na Mahusiano ya Kazi, Deus Sangu amezindua baraza la tatu la wafanyakazi la Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa Watumishi wa Umma PSSSF, akilitaka baraza hilo kushauri na kuhimiza uwekezaji unaozalisha ajira ili kuendana na dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025 hadi 2050.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano, Deus Sangu amesema uwepo wa mabaraza ya wafanyakazi ni kwa mujibu wa sheria na mabaraza linatakiwa kushauri mambo yenye tija ili kuikuza taasisi kiuchumi.
Sisi kama mfuko tunahitaji kufanya nini? Tuhakikishe kwamba fedha tunayowekeza kwenye miradi iwe ni miradi inayoweza kwanza kuchochea ukuaji wa uchumi, lakini pili iwe ni miradi inayoweza kuzalisha ajira kwa ajili ya vijana. Kama tunaenda kufanya mradi ya uzalisha ajira, tukajitafakari mara mbili kwamba je, ushiriki wetu katika kuitekeleza dira 2050 upoje?
Katika hatua nyingine, Waziri Sangu amewaagiza waajiri wote wa sekta binafsi kutoa nafasi kwa vyama vya wafanyakazi kuwa na mabaraza kwa mujibu wa sheria.
Kwa pia nichukue nafasi hii kutoa rai na wito sekta binafsi kuhakikisha vyama vya wafanyakazi vinapewa nafasi mahala pa kazi ili viweze kushiriki, ikiwa ni haki yao ya kikatiba, lakini ni haki ya mahitaji ya sheria za kimataifa chini ya ILO. Yote yanasisitiza wafanyakazi kupewa fursa mahala pa kazi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza la wafanyakazi ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa PSSSF Fortunatus Magambo amesema yapo mafanikio mengi ya uwepo wa baraza la wafanyakazi katika kushauri mambo mbalimbali ya kusaidia taasisi na yameleta tija katika utendaji.
Kipekee baraza lilikuwa na Msaada mkubwa kwa mfuko katika mambo mbalimbali ikiwemo kushauri management ya mfuko juu ya ufanisi wa kazi zake. Mathalan, baraza lilishauri mfuko kuzindua mfumo wa PSSSF pamoja ambao umewezesha wanachama wengi kujisajili na kuwasilisha maombi yao ya mafao yao kwa njia ya mtandao.
Na wafanyakazi katika sekta zote, sekta ya umma na sekta binafsi, tuko tayari kushirikiana kuhakikisha kwamba kama wafanyakazi ndio nguzo na msingi wa uchumi wa taifa hili, basi tutahakikisha yale maslahi na haki zao za msingi tumeweza kupigania.
Nikiripoti kutoka mkoani Pwani ni Jimmy Mengere wa Channel 10.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi imesisitiza kuwa mpango wa kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza ambayo yanachangia zaidi ya asilimia 60 ya magonjwa yote nchini ni jukumu la pamoja linalohitaji ushiriki wa sekta zote na si afya peke yake.
Wakati magonjwa yasiyoambukiza yani NCDs yakichangia zaidi ya asilimia 60 ya magonjwa yote na zaidi ya theluthi moja ya vifo vyote nchini, shirikisho la vyama vya magonjwa yasiyoambukiza Tanzania TANCDA limekutana na kamati hiyo kwa lengo la kuwajengea uwezo wa namna bora ya kukabiliana na magonjwa hayo kupitia utekelezaji wa majukumu yao.
Hali sio nzuri, kuna lipiko inaendelea, lakini kitu muhimu nadhani kwamba kutokana na Wizara ya Afya na TAMISEMI imeshawekwa level ya care ya non-communicable disease mpaka kwenye primary care. Kuna health center sasa zina provide zile care, health center zaidi ya 710 tumeshawa train, tumeshawa equip na kwa kweli tuna provide huduma at a different level, na hiyo nadhani hata jamii wanaweza ku access care kwenye primary care.
Kwa upande wa serikali, kupitia Wizara ya Afya imesema ujio wa bima ya afya kwa wote unatarajiwa kupunguza gharama za matibabu ya magonjwa yasiyoambukiza hasa kwa kusogeza huduma za afya katika ngazi ya msingi.
Watu wengi wanafikiri bima ni prepaid services, yani unalipa kabla, na mtu kama hajaugua huwa anasikitika kwamba hela yake imepotea. Lakini bima tunasaidiana, tunachangiana kama kundi. Wachache wataugua, wengi hawatougua. Lakini wachache wanaougua, kwa mfano magonjwa yasiyoambukiza kwa mtu ambaye anaugua afu anapata tatizo la figo kushindwa kufanya kazi, anapokwenda mara moja tu, mzunguko mmoja tu, akienda kupewa huduma inamgharimu 250,000. Bima mtu unachangia 150,000. Kwa hiyo hata ile ulichochangia mara moja tu hakiwezi kukutosha.
Makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi amesema mafunzo hayo yamewapa wabunge uelewa mpana utakaowawezesha kuishauri serikali ipasavyo katika utungaji wa sera zitakazosaidia kupunguza mzigo wa magonjwa yasiyoambukiza nchini.
Ikiwa multisectoral kama hivi, afya peke yake kama afya inaweza ikashindwa kulitokomeza, kama neno ambalo tunahitaji sasa hivi kulitumia, kwa sababu kuna mambo ya usafiri, kuna mambo ya mazingira, kuna mambo ya chakula na kuna mambo mengi ambayo kadri tutakapokuwa tunajikita kwa pamoja kuyaongelea ndipo ambapo tutaweza kutafuta suluhisho la pamoja katika bunge. Lakini sisi kama kamati tutasaidia uandishi wa hizi sera ambazo zitaweza moja kwa moja kuondoa zile changamoto ambazo wao wanaziona.
Magonjwa ya moyo, kisukari, saratani pamoja na magonjwa sugu ya mfumo wa hewa ni baadhi ya magonjwa yasiyoambukiza ambayo shirikisho la TANCDA limekuwa likifanya utetezi, yani advocacy, ili kukabiliana nayo. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Idadi ya wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Mbugani, manispaa ya Geita imeendelea kuongezeka kufuatia elimu inayoendelea kutolewa kwa jamii juu ya kupuuza imani potofu na kutambua haki ya mtoto kupata elimu kama watu wengine.
Akizungumza baada ya jumuiya ya wazazi ya CCM kata ya Kalangalala manispaa ya Geita kufika shuleni hapo na kukabidhi msaada wa chakula na vinywaji, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mbugani Bernard Mayunga amesema mwamko wa wazazi na walezi umechangia kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, ambapo ndani ya mwezi mmoja shule hiyo imepokea wanafunzi zaidi ya 30.
Watoto ni wengi na wanaongezeka kila siku. Kwa mfano mwaka huu tu tangu tumefungua shule tumepokea watoto wageni tofauti na wale wenyeji waliokuwepo zaidi ya watoto 30.
Tunawapenda, lakini tunawathibitishia kwamba rais wetu Mama Samia anawapenda, ndio maana Amewajengea na majengo, ndio maana ametenga fungu kwa ajili yao.
Eneo kubwa sana wameshaweka fence. Kipande kilichobaki ni kidogo, na kipande hicho tunaamini kwamba serikali watakikamilisha muda si mrefu, maana sehemu iliyo walioweka fence ni robo tatu na sehemu iliyobaki ni nafikiri ni kama mita 50.
Katibu mwenezi wa CCM wilaya Geita Gabriel Nyasilu ameitaka jumuiya hiyo kuendelea kutoa hamasa kwa wadau mbalimbali ili kujitokeza kusaidia utatuzi wa changamoto zilizopo katika eneo hilo.
Hiki kituo tukitangaze, jamii yetu ya Geita iliyojaliwa utajiri mkubwa ijue kwamba wapo watoto hapa wenye uhitaji. Tutawagusa watu wengi kuja kuwasaidia, na watu wa Geita wana moyo wa utoaji, tumeshiriki nao kwenye matukio mengi.
Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik.
Baadhi ya wanawake wanaohudumiwa katika kituo cha afya cha Mirerani mkoani Manyara wameshindwa kuzuia hisia zao na kujikuta wakimwaga machozi wakielezea namna wanavyoridhishwa na huduma zinazotolewa katika kituo hicho na kupongeza usimamizi wa serikali katika sekta ya afya.
Ni mojawapo ya wanawake ambao wanahudumiwa katika kituo hiki cha afya cha Mirerani wilaya Simanjiro, ambapo swali la Channel 10 kwa mama huyu ni juu ya utoaji wa huduma za afya kituoni hapa, ikiwa ni baada ya kutembelewa na Chama cha Mapinduzi katika kuadhimisha miaka 49 kuzaliwa kwake, ambapo kilele chake kimkoa kinatarajiwa kufanyika wilayani Hanang' mkoani Manyara.
Kweli huduma ni nzuri sana hapa serikalini. Huduma ni nzuri sana sana. Sikutegemea kama ingekuwa hivi, sikutegemea kama ningempata mtoto wangu.
Akizungumza katika kituo hiki baada ya kuwatembelea wagonjwa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani hapa Peter Toima Kiroya ameitaka serikali kuendelea kutatua changamoto zinazojitokeza na kuonyesha kudhoofisha huduma za afya.
Changamoto ambazo pengine zinaweza kuwepo, chama tunakielekeza tu serikali kwamba iendelee kushughulika nazo, kuzipatia ufumbuzi.
Pia katika kuadhimisha miaka hiyo 49 kuzaliwa kwa CCM kwenye mkutano na wanachama pamoja na viongozi wa ngazi mbalimbali ndani ya chama hicho, Toima amewataka viongozi hawa na wanachama kujikita zaidi katika misingi ya majadiliano na maendeleo badala ya kuendeleza migongano isiyo na tija kwa wananchi, ikiwemo kutatua migogoro ya ardhi. Huku naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki James Kinyashi Millya akiomba chama hicho kuratibu namna ya jimbo la Simanjiro kugawanywa kutokana na ukubwa wake kijiografia.
Kule Terat, kule Naberera, kule Loiborsiret kuna kilio. Chama kimeshapata hizo taarifa, wananchi wanalalamika juu ya migogoro ya ardhi.
Mheshimiwa Mwenyekiti na katibu wangu, ninaomba kwenye chama tuanze kuratibu, tuangalie namna gani jimbo la Simanjiro na Kiteto zitagawanywa.
Kutoka wilayani Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Serikali mkoani Mara imesema inatarajia kuanza msako wa watoto wote ambao hawajaripoti kuanza masomo, huku likitolewa onyo kali kwa wenyeviti wa vijiji na wazazi wanaotumia mikutano ya vijiji na misiba kukalia madawati, viti na meza za shule, kwani zimetengenezwa kwa ajili ya wanafunzi na si kwa ajili ya vikao vya wazazi na misiba.
Kauli hii inatolewa na mkuu wa wilaya Rorya Daktari Alfani Haule wakati wa kupokea vifaa tiba na vifaa vya elimu vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200 ambazo zimetolewa na mdau wa elimu ambaye ni benki ya NMB, ambapo pia mkuu wa wilaya Rorya kwa niaba ya mkuu wa mkoa Mara kwanza agizo analitoa kwa watoto ambao hawajaanza masomo hadi sasa katika mkoa wa Mara.
Kwa wazazi ambao watakuwa bado hawajawapeleka watoto wao shuleni, tutatumia nguvu. Wale wanafunzi wa form 1 ambao wanatakiwa waanze shuleni, tutawasaka hao wanafunzi tuhakikishe wote wamepelekwa wapi? Shuleni.
Ya miongoni mwa vifaa vilivyotolewa ni mashine 8 za joto kwa watoto njiti katika hospitali ya KMT Shirati ambazo zinatajwa zitasaidia kuokoa maisha ya watoto hawa ambao kwa mwezi katika hospitali hiyo huzaliwa watoto njiti takriban 37.
Kwa hiyo tumeona tufocus zaidi katika swala la mtoto na mama. Kwa sababu walikuwa ukiangalia katika takwimu nafikiri jamaa yuko hapo. Tumekuwa na vifo vingi sana vya watoto ambao ni wachanga. Lakini Mungu ametupa nafasi kwa nini tusitumie kuweza kuwasaidia watoto.
Hizi incubators, kwa sababu most of the times tulikuwa tunawapoteza watoto wengi, kuletwa hizi incubators na maana tutatoa huduma ambayo ni nzuri zaidi.
Lakini na sisi tunaahidi kwamba tutavitumia katika njia ambayo itatubariki sisi sote Na italeta mabadiliko makubwa katika jamii inayotuzunguka.
Madawati 540, vitanda vya wagonjwa na magodoro ya hospitali pamoja na mashine 8 za joto, mabati zinatolewa na benki ya NMB katika mkoa huu wa Mara.
Hivi vifaa vyote vimegharimu takriban shilingi milioni 230. Vifaa vya kisasa vinahitaji utaalamu wa kisasa.
Kwa hiyo tutaenda kupunguza changamoto ya ukosefu wa vitanda kwenye baadhi ya wodi ambazo tulikuwa bado hazijakamilika.
Benki hiyo pia imetenga kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 7 kwa ajili ya uwajibikaji kwa jamii. Kutoka hapa wilayani Rorya mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Njombe ameagiza mali zote zinazomilikiwa na vyama vya ushirika AMCOS mkoani humo kuhakikishwa vinaendelezwa ipasavyo ili viwe chachu ya kuinua uchumi wa wanachama na kuleta tija katika uwekezaji wa vyama hivyo. Tupate taarifa zaidi.
Mrajisi msaidizi mkoa wa Njombe Edmund Masawe amesema ni wajibu wa viongozi wa vyama vya kusimamia mali za ushirika kwa uwazi na uwajibikaji ili ziwasaidie wanachama kiuchumi.
Tunakuwa na mali hatuzitumii, zinaleta mgogoro, afu mnakuja kwa mrajisi kutatua mgogoro. Swala la kwanza nakuuliza, hii ile mali mara ya mwisho kuitumia lini? Hata mwenyewe hakumbuki. Ukimbana zaidi, unajua ule uongozi uliopita ndio ulikuwa hivi na hivi. Kwa sababu sheria pia za ardhi zinakutaka hata kama ni ya kwako uiendeleze. Kwa hiyo tuhakikishe mali za vyama, viongozi tumepewa mamlaka na wanachama, zile mali zijiendeshe, zizalishe kwa faida ya chama na wanachama.
Aidha, Masawe amewataka viongozi wa Njoleku kuhakikisha hoja zote za zamani za ukaguzi wa hesabu zitajibiwa kikamilifu kabla ya tarehe 21 Februari mwaka huu.
Swala la hoja kwa upande wa Njoleku, naomba kabla ya tarehe 21 hoja za zamani zijibiwe na jedwali lake na viambatanisho, hoja mpya zote zijibiwe na jedwali lake na viambatisho na iwasilishwe kwa ASCO.
Awali katika mkutano huo, mkuu wa wilaya ya Njombe Juma Sweda ametoa maelekezo kwa viongozi wa vyama vya ushirika.
Hakikisheni AMCOS zenu zinashiriki kikamilifu katika shughuli za uzalishaji badala ya kubaki kama wasimamizi wa mavuno pekee.
Kwa upande wao, baadhi ya wanachama wa Njoleku wameiomba Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA kanda ya Makambako kuboresha mazingira ya kibiashara.
Fikisha mazao pale Ilembula, gari pale kulala inalipwa na mpaka niuze ni siku 14. Kwa hiyo mwanachama sio rahisi kulipia gari, yani dereva gari kwa siku 14. Kwa hiyo hiyo nayo inakuwa ni kikwazo.
Ndio maana serikali tunaingilia kati kuhakikisha kwamba tunajenga maghala, lakini na nyinyi kama chama, kama mna uwezo kujenga maghala, jengeni maghala ili tuweze kuhakikisha kwamba nafaka zote zenye ubora grade namba 1 zinazokusanywa tuweze kuzinunua na kuzihifadhi.
Kutoka mkoani Njombe, Michael Patrick, Channel 10.
Na sasa ni katika habari za michezo, tunaelezwa kwamba wadau wa michezo ikiwemo mashabiki wa klabu ya Simba wamezungumzia matokeo ya mechi kati ya timu yao ya Esperance ya Tunisia iliyoisha kwa sare ya magoli 2-2 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Matokeo hayakuwa mazuri, ni timu inayowakilisha taifa, kwa hiyo tumepoteza. Hii draw ni sasa na kupoteza kwetu. Tumeelezwa mara kadhaa wale wanayejua masuala ya soka kwamba mchezo huu ni dakika 90. Kwa hiyo huwezi kushangilia kwamba umeshinda wakati dakika zingine bado zipo. Kwa hiyo kilichofanyika kinasikitisha, lakini hakishangazi.
Lakini Simba kudraw inaonekana kama big issue, yani kwamba si ndio wa kwanza kudraw duniani. Sasa hiyo tumedraw, tumeondoka na kamoja kwako. Tumebakiza michezo miwili, tukishinda hiyo yote tutakuwa tuna point 6 na kamoja ketu tutakuwa tuna point 7. Tunaombea lolote na wenyewe wapotokee. Ya Mungu mengi ndugu yangu. Bado tunafanya mimi naamini nafasi tunayo. Simba lazima tuvuke kaka. Hii makundi si tunavuka.
Kila Simba walicheza mpira mzuri first half, umedominate mpira, umeshinda magoli. Ila cha ajabu Simba umeshindwa kuzuia magoli yao. Yaani ndio waliposhinda, walipopata magoli mawili yale kwa wakati huu unachoangalia ni pointi 3 sio magoli. Wangezuia zile magoli. Alafu Simba huja kuonekana timu dhaifu kwa sababu kutoka wachezaji wawili, zile sababu za lazima za Kagoma na Nangu. Timu imedrop, timu imefanya yani vitu vile Waarabu wanakuja tu, Waarabu wanataka kuwatia goli watatu pale, mwenyewe amekufa kufa.
Kusema ukweli haijaniridhisha, tumeshinda kwa kipindi cha kwanza. Bahati mbaya kipindi cha pili wachezaji hawakuwa makini sana, wapinzani wakasawazisha.
Tulisali ili tushinde, bahati mbaya tukashindwa. Pia kwenye gemu kuna matokeo matatu: kushinda, kushindwa au sare.
Naam, mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.